Bwana Yesu apewe sifa. Naomba tujifunze kwa dakika chache mambo kadha wa kadha ambayo yatakusaidia kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Naomba nikwambie jambo moja. Katika safari ya wokovu kila mtu lazima utambue, na haya ni mambo muhimu sana ambayo inabidi uyafahamu kwamba mtu yote anapokuwa akiamini au anaamini chochote, lazima kuna jambo atalipitia. Ambalo jambo la kwanza nataka tujifunze, imani yako itajaribiwa kwa mateso na dhihaka na kuchukiwa na watu. Hii ni moja ya sehemu ambayo shetani huwa anapenda kutumia, kwamba mtu yeyote unapotaka kwenda mahali ambapo Mungu amekusudia, tarajia basi kuna majaribu ambayo utapitia. Kwa mfano dhihaka, mateso, ndugu wa karibu kusema mabaya, kuongea mabaya. Hivi vitu ni vya kawaida sana kwa mtu ambaye ameamua kumfuata Yesu Kristo au kuwa na imani na kitu anachokiamini. Kwa hiyo tarajia watu kabisa ni kama hao. Na ukiona watu kama hao wanapatikana wa kukupinga, ujue basi kuna mahali ambapo Mungu amekusudia wewe ili uweze kwenda mahali hapo. Kwa sababu Biblia inasema hata katika kitabu cha Yohana sura ya 15 mstari wa 23 mpaka 25 inasema, yeye anichukiaye mimi humchukia Baba yangu. Lakini sasa wametuona mimi na Baba yangu na kutuchukia, lakini litimie lile neno lililoandikwa katika Torati yao, walinichukia bure. Tunaona aha, kumbe kuchukiwa kupo. Huyu ni Yesu anazungumza, watu walimchukia Yesu, sembuse wewe. Lakini jambo lingine, watakatifu wote wa zamani waliuziwa na kuhakiwa na kuteswa. Watakatifu wote wa zamani. Haina maana ya kwamba utakatwa kichwa, haina maana ya kwamba utapitia yale yale majaribu ya zamani, hapana. Ila utapata majaribu katika mfumo wa ulionao wewe, hata mfumo wako wa kiakili jinsi ulivyo. Utapata mashambulizi, marafiki zako, ndugu zako watakuongelea mabaya. Yale vile ambavyo utakavyokuwa umereact ndivyo ambavyo utakuwa umempa nafasi shetani au umemshinda shetani. Jambo lingine, tegemea kupata mauzi na mateso kutoka kwa wazazi, mume au ndugu wa karibu yako ambao hawajaokoka au hawajaamini kile kitu ambacho wewe uko nacho. Baada ya kumwamini Yesu Kristo na kuanza kukiri wokovu uliopokea hadharani, usishangae kuona ndugu zako wa karibu wakikuchukia. Yesu mwenyewe, Yesu anategemea baadhi ya watu wamchukie kwa sababu ya imani yake. Sembuse wewe. Kwa tarajia kuna baadhi ya vitu vitatokea kwenye maisha haya ambayo unaishi. Na kwa huu ujumbe mfupi, mimi naomba Mungu akubariki sana. Usisahau kusubscribe. Nataka baada ya muda kidogo tuwe tuna video ndefu ambazo zitakuwa zinaelezea almost hata dakika 10.